Ambavyo Mungu ametaka tuifanye. Hatujawahi kufanya kitu kama hiki, lakini leo ni mara yetu ya kwanza kuwa na ibada ya sifa mahali hapa. Na ningeomba ufungue tu Biblia yako kama unayo, kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 117, ni mistari miwili tu. Anasema pale Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, nisikilize kwa makini. Haya ndiyo maneno ya kimadhabahu. Ukiyachukulia kawaida shauri yako, lakini ndio Mungu anaongea hivyo. Ndio Mungu anaongea hivyo. Na akiongea ameongea. Biblia inasema namna hii: Haleluya! Enyi mataifa yote, koma, msifuni Bwana, koma. Enyi watu wote, koma, mhimidini. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Mstari wa pili. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu. Napenda mambo haya. Na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, wale waliokuja kwenye semina wanafahamu moja kati ya statement ambazo Bwana alitupa katika semina ile ni kwamba maisha ya mwanadamu, ustawi wa maisha ya mwanadamu umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukimuondoa Mungu aliye hai kwenye mfumo wako wa ibada, ukaingiza miungu, unapoteza ustawi. Na tuliangalia vifungu vingi tu wana wa Israeli walipoamua kumtoa Mungu, wakaingiza ndama pale, nafsi zao zilikufa, wakapotoka, wakaiacha njia, wakawa wenye shingo ngumu. Kwa hiyo ustawi wa maisha yao ukaharibika. Tukaangalia mfano wa Adam na Hawa walipomtoa Mungu katika mfumo wa ibada, ustawi wao ulipotea. Kwa hiyo nikakwambia kama kuna kitu cha kuchunga kwenye maisha yako ni mfumo wako wa ibada kwa Mungu aliye hai. Usije ukakubali mtumishi yoyote, mtu yoyote akuingizie mfumo wa ibada kwa miungu. Kataa. Maana unapoteza ustawi wa maisha yako. Lakini chukua hii, tulishawahi kusema kwamba maisha ni ibada na ibada ni utumishi na sifa kwa Mungu aliye hai. Ibada inajumuisha mambo mengi, mojawapo ni utumishi na kumsifu Mungu. Na ibada yetu ya leo ni ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ibada, maisha ni ibada, na ibada ni utumishi na sifa kwa Mungu aliye hai. Hata tuliangalia kwenye semina yetu wiki iliyopita kwamba kumwabudu Mungu ni pamoja na kumsifu na kumtumikia. Lakini huwezi kumwabudu Mungu ambaye humjui. Ili umwabudu na kumsifu lazima umjue. Ndio maana tulisoma wiki iliyopita, tulisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23 na ule wa 29. Labda nikusomee tu Matendo ya Mitume 17 23 na ule wa 29. Biblia inasema namna hii. Anasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Inawezekana uko hapa Potters hapa, unamsifu Mungu bila kumjua Mungu ni nani. Hiyo sifa ni feki. Inawezekana unamwabudu Mungu bila kumjua Mungu ni nani. Hiyo ibada ni feki.
Hawa watu walikuwa wanaabudu, wanafanya mikesha, wanaimba, lakini kwenye madhabahu yao wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Paulo ndio anawaambia, mimi nimekuja sasa niwahubirie huyo Mungu ambaye mmekuwa mkimwabudu muda mrefu bila kumjua. Sasa mstari wa 29 anasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa sababu hawakumjua Mungu, walifikiri uungu au Mungu anakaa kwenye fedha, anakaa kwenye dhahabu, anakaa kwenye vitu vilivyochongwa au kutengenezwa kwa akili na ustadi wa kibinadamu. Leo hii tungeweza kuongeza hapa, amesema fedha, dhahabu, mawe, jiwe, tungeweza kusema keki, tungeweza kusema nguo, maji, vitu vilivyotengenezwa kwa akili na ustadi wa kibinadamu haviwezi vikambeba Mungu, haviwezi ndio vikawa Mungu. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaabudu wakifikiri wanamwabudu Mungu aliye hai. Ndio Paulo anasema hapana. Kwa hiyo wanangu, ibada yetu ya leo ni ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa huwezi kumsifu na kumtumikia na kumwabudu huyo Mungu ambaye usiyemjua. Ni lazima tuliona wiki iliyopita tumjue Mungu personally and practically. Glory be to God. Yeremia anasema 9:20 ngapi? 23 24, kwamba yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu ya uzuri wake, hekima yake, utajiri wake, lakini anayejisifu ajisifu kwa sababu ananijua mimi personally and practically. Maana yake ujue tabia zake. Kama unajua Mungu ni mtakatifu, basi lazima upracticalize utakatifu wake. Kama unajua kwamba Mungu ni mtoaji, na wewe lazima uwe mtoaji. Kama unajua Mungu ni mpole, na wewe lazima uwe mpole. Lazima uwe mpole. Sasa tunaamuriwa hapa kwenye hii Zaburi ya 117. Anasema tumsifu Bwana, tumhimidi Mungu. Lakini hatuwezi kufanya hivi isipokuwa tumemjua. Na anatupa sababu kwa nini tumsifu na kwa nini tumuhimidi. Kuna watu hapa wanaweza wakaimba wimbo, wanaimba kwa sababu ule wimbo unaonekana ni mtamu, rhythm ile sijui ya gitaa na nini, lakini hana tafakari ya yale maneno kwamba huu wimbo unanionyeshaje ukuu wa Mungu aliye hai. Huu wimbo maneno yake yananiconnect vipi na rehema za Mungu aliye hai. Ndio maana unamuona mtu ni mkavu mkavu tu, mkavu mkavu tu, kwa sababu hana connection, hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wimbo unapoimba, hebu sikiliza yale maneno, alafu tazama yale maneno ya kuonyeshe ukuu, wema, nguvu, mamlaka na utakatifu wa Mungu aliye hai. Mimi nakwambia haitachukua raundi, haichukui raundi. Haitachukua raundi kuzishika mbingu mahali zilipo. Ndio maana anasema hapa sasa, anatupa sababu kwa nini tumsifu, kwa nini tumuhimidi. Anasema kwa sababu fadhili zake kwetu sisi. Yesu, I love you. Fadhili zake kwetu sisi ni kuu. Fadhili maana yake ni nini? Fadhili maana yake ni msaada anaopewa mtu wakati wa uhitaji au wakati wa matatizo, wakati wa shida yake. Mtu anakuja na kusaidia, amekufadhili. Amekufadhili. Kwa hiyo anasema Mungu fadhili zake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sasa angalia wakati wa uhitaji wako. Ulipokuwa mgonjwa Mungu akakuponya. Ulipokuwa huna school fees Mungu akakupa school fees. Yani tunapomsifu sasa, tafakari mambo hayo, tafakari mambo hayo. Ukamwambia Bwana, ni wangapi wamekufa chini ya umri kama wa kwangu, lakini mimi umenifadhili, umenipa uhai. Mimi umenifadhili, umenipa uzima. Mimi umenifadhili, umenipa chakula. Yani ukitafakari hivyo, ndugu zangu, Utajishtukia tu umepiga magoti mwenyewe unamwambia Bwana, ninakuhimidi, ninakuhimidi. Kwa sababu gani? Fadhili zake yeye ni kubwa. Mungu ndiyo mfadhili wangu. Mungu ndiyo mfadhili wangu. Utajikuta tunamwambia Baba, wewe ndiwe mfadhili wangu, mfadhili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili anasema kwamba uaminifu wa Bwana ni wa milele, ni wa milele. Wewe na mimi uaminifu wetu sio wa milele. Wewe unaweza ukanigeuka saa yoyote tu. Leo unaweza ukasema mchungaji nakupenda, mchungaji wetu. Kesho sema wewe mchungaji gani wewe? Wewe mchungaji gani wewe? Huna uaminifu wowote, huna uaminifu wowote. Wanadamu ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hata tunapokeaga tu sifa, lakini unajua mtu anaweza akageuka saa yoyote, saa yoyote. Lakini sio Mungu aliye hai. Mungu hata wewe ungemtendea mabaya vipi, lakini bado yeye uaminifu wake yeye anasema ni wa milele. Manake uaminifu wake hauna kikomo. Wewe mimi nikikukosea leo, nikosea leo, kesho unanimwaga. Hata kama ulikuwa unanipenda vipi, kesho unanimwaga nje. Sitaki tena kumuona yule mchungaji. Kwanza nikimuona nitampiga. Lakini Mungu aliye hai, tunamkosea na kumkosea, lakini upendo wake haudondoki wala haupungui hata chembe. Alivyokupenda jana ndivyo anavyokupenda leo, ndivyo atakavyokupenda kesho, ndivyo atakavyokupenda kesho kutwa. Anasema hivi, uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kwa hiyo tunapomsifu, hebu tazama uaminifu wa Mungu aliye hai, kwamba Bwana na unajua unapojua siri hii, hata ukiwa mgonjwa unapoomba unajua uaminifu wake yeye hauna kikomo, hauna kikomo, atakuponya tu. Na hata asipokuponya bado uaminifu wake hauna kikomo. Ndio maana Meshaki, Shadrach na Abednego hawakusita. Walivyoambiwa tunawatupa kwenye tundu la simba, wakasema si tuko tayari, tunajua Mungu wetu atatuokoa. Lakini hata asipotuokoa anayo sababu, anayo sababu. Na hiyo sababu ni nzuri tu kwamba sisi tutateketea, lakini yeye anayo sababu, kwa hiyo sisi tutupeni. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangalia matatizo, waliangalia ukuu na uaminifu wa Mungu aliye hai. Leo sisi tunashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu kidogo tu wamenifanya hivi, Mungu inateseka. Unaangalia mateso na hiyo ndio trick ya shetani. Unaangalia mateso, unayapa kipaumbele changamoto kuliko Mungu aliye hai. Ndugu zangu, hebu tujifunze kwa Paulo na Sila waliokuwepo wiki hii, waliona walipokamatwa wakapigwa kwa sababu tu ya kazi ya Mungu, wakatupwa gerezani. Hawakusema Mungu mbona umetuacha tumetupwa gerezani na sisi tulikuwa tunakutumikia. Hawakuwa na maneno hayo. Hawakusema kwani Mungu wewe huna uwezo, umeachaje mpaka sisi tumefungwa gerezani? Hawakusema maneno hayo. Wao walijua uaminifu wa Mungu wao ni mkubwa. Kama Mungu ameamua waende gerezani, iko sababu. Wao watakachofanya ni kumwambia Bwana, wewe unaweza. Tuko gerezani lakini wewe unaweza. Tuko gerezani lakini unajua ni kwa sababu gani tuko gerezani. Tutatoka lini wewe ndio unajua. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Wakawa wanauona ukuu wa Mungu kuliko matatizo yao. Wakawa wanauona ukuu wa Mungu kuliko changamoto zao. Wakawa wanamwabudu Mungu na kumsifu. Leo hii tunaabudu matatizo, tunaabudu changamoto, tunaabudu vitu vyetu. Mungu tunapomwabudu, ndugu zangu, ndiyo yeye anashuka kutatua changamoto. Lakini shetani anataka tuangalie changamoto ili tumnyime Mungu ibada. Tukatae watoto wangu, tukatae. Iwe ni changamoto za kwenye ndoa, iwe ni changamoto sina ndugu zako, changamoto sina na usiangalie hizo. Mwambie Bwana hizo utazishughulikia. Kazi niliyopewa ni moja tu, ya kutangaza uzuri wako, ya kutangaza uaminifu wako, ya kutangaza wema wako. Hicho ndicho ninachokijua, kwamba umeruhusu niingie kwenye haya matatizo. Hiyo mimi najua utashughulikia tu, lakini sasa lazima niutukuze ukuu wako na uaminifu wako. Glory be to God. Lakini jambo la mwisho kwenye Wakorinto ile sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21 mpaka wa 22.
Kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye hachanganywi. Mungu tunayemwabudu sisi hachanganywi. Anasema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Haiwezekani. Alikuwa anazungumzia hapa habari ya mambo ya masanamu sanamu haya, mambo ya ibada. Na ibada yetu ya leo ni ya kumsifu Mungu na ya kumwabudu Mungu. Anasema haiwezekani. Anaposema meza anazungumzia madhabahu. Kuna madhabahu za mashetani na hatuwezi kufanya ibada moja kwenye madhabahu ya Mungu na mashetani. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo anachotaka ni usafi. Tunapomwabudu Mungu aliye hai, yeye ni mtakatifu, lazima na sisi tu watakatifu. Nilikuwa nawauliza baadhi ya wanangu, naambia mmefunga, mmejiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya ibada. Tunamfanyia Mungu ibada, lazima iwe ibada takatifu, ili Mungu tunapomwabudu na kushuka, mimi nakwambia atashuka kuliko kile kishindo cha Washami kile, walikuwa wanne tu, na sisi tunaona tulivyo hapo wachache. Tukimwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu, mimi nakwambia kishindo zaidi ya kile cha Washami kitapita kwenye ardhi hii, na miungu yoyote yoyote kwenye ardhi hii watajua ya kwamba yuko Mungu katika Potters anayeabudiwa usiku na mchana. Haleluya kwa mwana kondoo. Mungu ataachilia ngurumo katika anga hili na miungu yote itajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya ibada ya kumwabudu yeye na sifa. Haleluya kwa mwana kondoo. Matatizo yako yafungie huko, Mungu atayashughulikia. Hapa tumekuja sio kulialia. Paulo na Sila hawakulialia, wao walisifu, walisifu. Acha kulialia, nenda kwa sifa, mtu wa Mungu. Mungu atashughulika na ugonjwa wako. Mungu atashughulika na hiyo changamoto kwenye ndoa. Mungu atashughulika na mambo ambayo yanatukabili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimalizie kwa ile Zaburi ya 40. Zaburi ya 40 naipenda sana. Zaburi ya 40, Zaburi ya 40, Zaburi ya 40 anasema namna hii. Anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Glory be to God. Huyu Daudi huyu anasema alimuita Bwana, Bwana akamuinamia. Mwanangu unasemaje? Mwanangu unataka nini? Anasema akamuinamia, akasikia kilio chake. Alafu anasema akampandisha kutoka shimo la uharibifu. Ni wangapi leo hii wako kwenye shimo la uharibifu kwenye ndoa zao? Ni wangapi wako kwenye shimo la uharibifu kwenye maisha yao ya usichana? Kila wakitaka kupanda namna hii, udongo unawatelezesha, wanarudi. Hawataki maisha ya kikahaba, lakini wakifanya hivi wanarudi kwenye ile ukahaba. Hawataki ulevi, lakini wanarudi kule kule kwenye ulevi. Unajua shida hii haikukupata wewe peke yako, hata Daudi. Lakini nguvu za Mungu zilipomtoa kwenye huo utelezi, anasema Bwana akanisimamisha katika mwamba. Alafu akafanya nini? Akaweka wimbo mpya kinywani mwake. Anasema ndiyo sifa zake Mungu wetu. Maana yake hakuna ulevi tena, hakuna ukahaba tena. Ukiangalia namna unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenitoa kwenye ulevi. Wimbo mpya, wimbo mpya, ndizo sifa zake Mungu wetu. Wewe ukiangalia maisha yako hauna kitu cha kumsifu Mungu. Ni tabia gani iliyokuwa inakushinda? Bwana akakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funika macho yako namna hii. Alafu angalia moyoni mwako. Nasema funika macho, angalia moyoni mwako. Ni tabia gani ambayo inakushinda mpaka sasa? Dakika moja tu. Angalia tabia moja mbili zinazokushinda. Umeshaelewa? Fungua macho yako. Andika kwenye notebook yako tabia ambazo zinakushinda, ambazo ni chafu kwa Mungu. Andika kwenye noti yako. Fuata maelekezo ya kimadhabahu. Andika kama ni uongo, andika hii ndio changamoto nilionayo ya uongo.
Kama ni wizi andika, ni diary ya kwako, sio ya kwangu, ni ya kwako, wala mimi siji kuangalia huko. Andika. Kama ni wizi andika. Kama ni kuchelewa ibadani andika, mtu wa Mungu, andika, ni tatizo. Kama ni tabia hiyo andika. Andika. Kama ni uzembe kwenye kumwabudu Mungu andika. Kama ni uchawi andika, andika. Kama ni wivu utaki, ukiona watu wamefanikiwa wewe huku unakeleketa sana, andika, andika. Andika. Hata ukifikisha 5 hakuna shida, andika. Umeandika? Unataka kujifanya uzijui, jipotezee tu, zitakumaliza, zitakumaliza. Zitakumaliza. Kama ni umbea, we andika, Mungu anajua. Mwambie Mungu mimi ni mbea, mimi ni mbea. Mama mmoja nilikuwa naongea naye, anasema, lakini mimi mbea, mimi mbea. Nikamwambia afadhali umejijua mwenyewe, shughulikia hilo tatizo, wewe ni mbea. Maana vitu havikai, friji haligandishi, kila kikija tu limeyeyusha. Friji lazima ligandishe. Lazima ligandishe. Vinginevyo hata Mungu akikupa siri zake huwezi kutunza, utatoa toa mambo ovyo tu. Hapana, wewe ni mtu wa Mungu. Umeshaandika mtu wa Mungu? Umeshaandika? Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Bwana mchana huu wa leo, inua hizo mbele za Bwana, mwambie Bwana nakusifu kwa sababu najua haya mambo leo, haya mambo ni kwa heri, haya mambo ni kwa heri, kwa sababu mimi nimekujua wewe Mungu aliye hai. Ninaomba uisimamishe miguu yangu katika mwamba, katika mwamba, katika mwamba. Weka wimbo mpya kinywani mwangu kwamba Bwana asante, mimi sio muongo tena, mimi sio tapeli tena, mimi sio mzinzi tena, mimi sio mchawi tena, mimi sio. Hebu nenda kwa imani mbele za Bwana, mtukuze Mungu aliye hai. Ukiona vinarudi rudi, kazana navyo mpaka vikuachie, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Bwana asifiwe. Watoto wangu, nawapa shime kwamba kwenye ibada hii usiangalie mtu anachezaje, mtu anafanya nini. Business na Mungu aliye hai. Tafakari ukuu wa Mungu aliye hai. Tafakari ukuu wa Mungu aliye hai. Hatuna haja ya kuangalia mtu. Kumbuka Daudi alipokuwa anacheza, mkewe baadaye ya kumsapoti, kumtukuza Mungu, yeye alikuwa anamwangalia, anampandisha, anamshusha namna, anampandisha, anamshusha. Mikali alipigwa nini? Alipigwa utasa. Akaenda akamwambia mfalme, unakuwa kama mmoja kama kati ya watu mabaladhuri, unajifunua mbele ya watumishi wako, huoni haya? Daudi akamwambia, we mwanamke, haikuwa mbele ya watumishi wangu, ilikuwa ni mbele za Bwana, mbele za Bwana. Ndio maana sikuwa naangalia watu mimi, ilikuwa ni mbele za Bwana. Wewe hapa leo isiwe mbele za watu. Tunamwangalia yule anachezaje, alafu ni unacheka kabisa. Wewe. Si mimi sijui Mungu atakupiga na nini, lakini mwenzako alipigwa na utasa. Alipigwa na utasa. Sasa wewe sema mimi nishazaa, sijui ni Mungu anajua cha kukupiga nacho. Tukiwa nyumbani mwa Bwana hatuangalii watu wanachezaje, wanafanya nini, kwa sababu wanamchezea Mungu wao. Wanajua Mungu alipowatoa kwenye shimo la utelezi, shimo la uharibifu, akaweka miguu yao mwambani, akaweka wimbo mpya kinywani mwao. Ndizo sifa za Mungu wetu. Kama hujui kumsifu Mungu, wewe hujatolewa kwenye shimo la utelezi, hujawekwa, huna experience ya kuwekwa miguu yako kwenye mwamba namna hii, alafu Mungu akakuwekea wimbo wa sifa. Waangalie kina Miriam walipopitishwa kwenye bahari ya Shamu, wimbo ulikuja wenyewe, ulikuja wenyewe. Bwana tunakushukuru, Bwana niulize mimi nilipotolewa kwenye ile ajali, nimewekwa namna hii, naona wenge wenge, sijui nilitokea huku, nilikuwa nakwenda huku. Nilipokuja kukaa sawa, nikamwambia Bwana hakuna kama wimbo mpya kinywani mwangu. Ndio sifa za Mungu aliye hai. Kama Bwana hajaweka miguu yako mwambani, huwezi. Shika sadaka yako tunapokwenda kumtolea Mungu. Na waimbaji baadaye ndio mtakuwa tunapotoa sadaka mkipanda ndio imetoka hiyo mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako. Kumbuka kwamba tuna sadaka ya kutunza madhabahu, tuna sadaka ya fungu la 10 na sadaka ya upendo, lakini tuna sadaka ya ujenzi, sadaka tatu leo. Mwambie Bwana, sadaka yangu hii ya madhabahu ni kwa sababu ninataka madhabahu yako initunze. Bila madhabahu yako ndoa yangu haijapona. Nahitaji neno linaloweza kustawisha watoto wangu, naweza kustawisha ndoa yangu, utumishi wangu. Ni neno la kimadhabahu. Moto wako usizimike kwenye madhabahu yako. Hebu nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Sema kwa Mungu kwa habari ya sadaka yako.
Ikiwa ni fungu la kumi, mkumbushe Mungu ahadi zake. Mwambie Bwana, ninafanya hivi kwa sababu wewe umeniagiza, ninafanya hivi kwa upendo.